Jamani, kama kawaida Mama Chogo hapa, habari ya mjini, habari ya town. Tuna damsh na The Minutes TV jamani. Usikose kusubscribe kwa sababu habari zote za town kabla haijapatikana duniani hawa washaipata. Sasa kwa nini usisubscribe jamani eh?
E bwana, mambo vipi wadau wa The Minutes TV? Karibu yako zaidi, it's your boy Eric Picson, the baddest presenter in town, kama kawis kama dawis, kuletea yale mainfo makali kila siku karibu yako, ndio jukumu langu. Nachelewa nini sasa kuchill na sisi bwana? Mpango mzima ni kwamba The Minutes imepata bahati ya kutembelea Mbeya, wilaya ya Kyela, na tumekutana na vitu mbali mbali. Vitu gani hivyo bwana? Chill na sisi upate kujua vitu vingi zaidi. Huku nimekutana na watu wengi sana, sio watoto wa kike, sio wanaume, sio wanawake, wote wanakuwa wanatumia usafiri wa aina moja tu, yani baiskeli, na vingine vinakuwa vinapewa kipaumbele kidogo tu yani, lakini baiskeli imeonekana kama vile ndo mpango mzima. Na right now design fulani anakwenda kuungana na mwamba ambaye hapa yeye ni fundi baiskeli na design fulani anatengeneza baiskeli za watu, na imetokea kuwa imepewa kipaumbele hata hii hapa kazi kwa watu mbalimbali wanafanya kwa upande wao. Kwa bwana brother, mambo vipi?
Ah, kama kawaida.
Fresh kabisa. Huku kwa upande wa Kyela bana, tulivyofika nimekuja nimeona watu wengi sana wanatumia usafiri wa baiskeli. Hii hapa kwa upande wako unaielezeaje?
Usafiri wa baiskeli umekuwa mwingi kwa sababu ya utambarare. Huku milima ni midogo, ndio maana huwa mara nyingi wanatembelea baiskeli.
Bwana, unataka uniambie kabisa huku hamna milima au vipi?
Ah, huku hamna milima.
I see. Na hii hapa nimekuja kuona tofauti, hata ukiangalia kama yule pale bibi anaendesha baiskeli saa hii hapa, umeona? Sasa imekuwa haijabi categorized, haijagawanywa kwa watu gani watumie baiskeli, maana tumezoea kwa wanaume tu. Kwa upande wa wanawake inakuwaje kwa upande wako?
Ah, yani huwa baiskeli zinatumika kila pande, kwa mwanamke, mwanaume, wote wanaendesha.
Ya, tukishazoea sehemu zingine hizo tunaona huku labda anatumia, yani wengi wanaotumia baiskeli ni watoto wa kiume sana, sio watoto wa kike. Kwa upande wa huku haina madhara hata kabisa yani.
Ah, haina madhara, watoto wa kike ni wengi sana wanatumia hizo baiskeli.
Bwana, lakini mpaka umetoka umeanza kutengeneza baiskeli mpaka sasa hii imechukua ni muda gani?
Ah, toka nilipoanza kutengeneza baiskeli huwa ni miaka 7 hivi.
Miaka 7 mpaka sasa.
Eh, eh,
Ina maana mnadumisha pia na nyinyi kazi yenu.
eh.
Asante sana bana. E bwana, design fulani kama vile jinsi unavyozidi kuona ni kwamba mazingira ya baiskeli yamezidi kuwa yanaonekana sana. Na pia hapa nimeweza kuonana na mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Habari.
Safi kabisa. Bana, nimepita huku nimekutana na mazingira ya baiskeli mengi sana. Yaani watu wengi wanatumia usafiri wa baiskeli. Hii hapo unadhani kwa nini mzee?
Huu usafiri wa baskeli wanatumia wengi wanakwela au nani ya magari. Magari wanaona bei kubwa na huku ni tambarare. Ndio maana wananunua watu baskeli kibao. Na zingine zinanunuliwa zinakwenda Malawi.
Hivi kutoka hapa hadi Malawi sio mbali?
Ah, sio mbali, ni karibu sana kwa njia ya baskeli.
Kwa mtu anaweza kaenda na baiskeli kabisa.
Eh, mpaka Karonga na kurudi.
Lakini kuna jambo moja limenishangaza sana. Nimepita nimekutana na wamama wanaendesha baiskeli. Hapa kwa upande wako unaliongeleaje mzee?
Ah, wakina mama ndio kawaida zao. Ndio wanafanyia baskeli zao biashara. Bila baskeli hajafanya biashara.
Aisee, bwana. Lakini mbali na hivyo ni kwamba wewe hapo unashughulika na nini?
Ah, mimi hapa nashughulika kazi ya kuuza machungwa na kuuza daftari na kutengeneza baskeli.
Haya, kwa upande wa baiskeli tunaona watu wengi wanaendesha baiskeli. Boda boda kwa upande wao changamoto hiyo hapo wanaipata vipi?
Ah, changamoto ya bodaboda ni ngumu kidogo.
Ndio.
Eh, ila baskeli, baskeli wanaipata nyepesi.
Kwa hiyo baiskeli ndio mpango mzima kwa upande wa Kyela.
Eh.
Bwana, asante sana mzee.
Ndio maana nakuta baskeli zimeenea nyingi sana Kyela hapa.
Haya bwana, shukrani sana mzee.
Haya.
Haya, pamoja. E bwana, kila sehemu ina maajabu yake na kila sehemu ina vitu vyake. Hii hapa ilikuwa ni Mbeya, wilaya ya Kyela. Watu wengi kama jinsi ulivyokuona wanatumia usafiri wa baiskeli kama ndio umepewa kipaumbele zaidi. E bwana, endelea kutufuatilia The Minutes TV, sehemu pekee ambapo tutakuwa tunapata zile habari kali kila siku karibu yako zaidi. Huu hapa ni mwanzo tu. Ukitaka kupata vyote hivi, subscribe then turn notification on ili wa kwanza kupata habari zetu popote pale zinapotufikia. E bwana, na vitu kaa hizo. It's your boy Eric Picson, your Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na tisha kwa jina moja tu, Eric Picson. Chao.
Jamani, kama kawaida Mama Chogo hapa, habari ya mjini, habari ya town. Tuna damsh na The Minutes TV jamani. Usikose kusubscribe kwa sababu habari zote za town kabla haijapatikana duniani hawa washaipata. Sasa kwa nini usisubscribe jamani eh?